Kwingineko, kesi ya madai ya ubakaji dhidi ya mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti sasa imezingirwa na madai ya jaribio la mbunge huyo kutaka kuafikiana na mume wa binti anayedai kubakwa ili asiendelee na kesi hiyo. Saida Swaleh aliweza kupata fursa ama kulingana na mume wake, mbunge huyo amejaribu mara kadhaa kumpigia simu na bila kufaulu. Huku hayo yakijiri, muungano wa wanawake bungeni KEWOPA wamekashifu vikali madai ya dhulma ya kimapenzi ambayo yametolewa dhidi ya wabunge wanaume, wakisema kuwa ni muhimu kwa wajirekebishe ili wawe kioo cha jamii.
We are following closely the investigations that are taking place on the case of the woman who was allegedly raped by a member of parliament, and we hope that they can get to the bottom of this matter. And should this member be found culpable, would like legal proceedings, criminal proceedings against the said member.
Mwanamume yoyote ama mwanamke yoyote atakayekutwa kuwa amefanywa, amebakwa ama amelawitiwa, tunaomba ya kwamba serikali ichukue hatia mara moja. Mwenye kusimamia masuala ya matatizo haswa bwana DPP yule ambaye anayepeleka habari mahakamani, tunamwomba mara moja afanye kazi yake ili kina mama viongozi na haswa kina mama mashinani wasikie pia wao ni Wakenya na wana haki kama kila mtu mwingine hapa.